Kuna asilimia kubwa ya watu ambao wamefungiwa sub-meter za mfumo huu. Hii sub-meter ni mfumo wa zamani ambao ndo watu wengi sana walianza nazo, ila sasa ndo tukaja tuka upgrade tukaingia kwenye sub-meter hizi. Kwenye sub-meter tumekutana na changamoto nyingi kutokana na mwenye nyumba ikishafikia ule muda ambao umeme umeisha, wanapokuja kucount unit zilizotumika kwenye hii sub-meter, wakizijumlisha kama mko wapangaji 10, wakizijumlisha zile unit, wakija kuangalia na idadi ya unit walizonunua zinakuwa haziko the same kabisa. Hiyo inatokana kwa sababu kuna kitu kinaitwa impression per hour, ambao hizi sub-meter impression per hour ni 1600, lakini ukija kwenye hizi mita za TANESCO impression per hour ni 1000 kamili, na ukija kwenye sub-meter hizi za kisasa ambazo tumezileta ni 1000 kamili. Kwa nini? Kwa sababu hii mita inahesabu mara 1600 ndio inakata unit moja, wakati main meter ya TANESCO inahesabu mara 1000 ndio inakata unit moja. Kwa hiyo ina maana kuna 600 nzima hii mita inatumia ambayo haihesabiki kwenye upande wa mtumiaji. Kwa hiyo unakuta huku imeshakata unit moja, lakini huyu bado hajajumlisha unit moja. Kwa hiyo ana 600 nzima ndo aje ajumlishe unit moja, lakini huyu kashakata unit moja. Kwa hiyo unakuta huyu akitumia unit mbili, ukija kuzijumlisha kwa huku sio mbili, ni zaidi ya mbili, kwa sababu kuna 600 nzima imezidi kwenye hizi. Kwa hiyo changamoto ya hizi zinakuwa ni hii, kwa sababu inahesabu uhesabuji wake wa unit ni tofauti kabisa na main meter uliowekewa. Kwa hiyo mgogoro wa umeme lazima uendelee kuwepo, na hata usipokuwepo, kwa watu ambao hawaelewi, hawajui jinsi gani hizi mita zinafanya kazi, wanaweza kaona umeme unaisha na wakati unit hawajazitumia nyingi. Mwisho wa siku wanalalamika, wanasema labda mita ya TANESCO inamaliza umeme au ina shida ina nini, lakini unakuta mita ya TANESCO iko vizuri kabisa, ila katika ukauntiji wake wa unit hii na hii ni tofauti. Ndio maana tukaamua kuleta sub-meter ambazo impression yake per hour ni the same kabisa na main meter ya TANESCO. Ina maana huyu akihesabu unit moja na huyu anakata unit moja, kwa hiyo wote wanakata unit moja the same. Huyu akikata unit moja ina maana amezidisha 600 nzima, ambayo ni different kabisa na hizi mita zinavyotakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo hizi ni better zaidi kuliko unavyotumia hizi mita za zamani. Simu limeita huko.